Amina. Nataka leo tujifunze ujumbe huu, namna ya kuomba unapohitaji muujiza. Namna ya kuomba unapohitaji muujiza. Pate muda kujifunza neno la Mungu, namna ya kuomba unapohitaji muujiza. Ujumbe wa mchana wa leo, namna ya kuomba unapohitaji muujiza. Namna ya kuomba unapohitaji muujiza. Muujiza ndiyo suluhu ya Mungu wakati unapokutana na mambo magumu. Muujiza ndiyo suluhu ya Mungu wakati unapokutana na mambo magumu. Mungu hutumia muujiza ili akutoe kwenye wakati mgumu. Muujiza ndiyo suluhu ya Mungu wakati unapokutana na mambo magumu. Na kwenye mabano, Mungu hutumia muujiza ili akutoe kwenye wakati mgumu. Mungu hutumia muujiza ili akutoe kwenye wakati mgumu. Ndio maana nikasema unahitaji muujiza, namna kuomba unapohitaji muujiza. Mungu hutumia muujiza ili akutoe kwenye wakati mgumu. Kaa kwenye wakati mgumu unapitia, Mungu anatumia muujiza ili akutoe katika wakati mgumu. Namba moja. Namba moja. Jambo la kwanza, unahitaji muujiza katika jambo gumu unalolipitia, lazima uombe na moyo wako wote. Andika jambo la kwanza. Unahitaji muujiza au unapohitaji muujiza katika jambo gumu unalopitia. Unapohitaji muujiza katika jambo gumu unalopitia, lazima uombe na moyo wako wote. Unapohitaji muujiza katika jambo gumu unalopitia, lazima uombe kwa moyo wako wote. Kwenye mabano, omba kwa mzigo kutoka ndani. Kwenye mabano, omba kwa mzigo kutoka ndani. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Samueli wa kwanza sura ya 15, sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Unapohitaji muujiza katika jambo gumu unalopitia, lazima uombe kwa moyo wako wote. Yaani mabano, omba kwa mzigo kutoka ndani. Omba kwa mzigo kutoka ndani. Kuna jambo unahitaji Mungu afanye, unahitaji kuwa na mzigo. Ni mzigo wa ndani yako ndio utakaopush huo muujiza uje. Kama unaomba juu juu, hauonyeshi mzigo wa jambo uliochoka, hauonyeshi kuchoka, hautapata. Ana alikuwa akienda hekaluni. Ana alienda hekaluni mwaka kwa mwaka, alikuwa anasali, hakuna kitu kilitokea kwake. Bwana asifiwe sana. Ni mpaka jambo lile alipochukua kwa kumaanisha, kwa mzigo mzito. Lakini miaka yote anasema Ana alienda hekaluni, alipanda mwaka kwa mwaka, akienda kusali akirudi, akisali akirudi, na alikuwa na jambo zito, anahitaji mtoto, anahitaji, anaenda kanisani anarudi, mpaka alipoamua kuchukua kwa mzigo, kuomba kwa mzigo, ndipo jambo lile lilitokea. Sasa wengi wana jambo zito, ana kitu anataka Mungu amfanyie, lakini hamaanishi, hautapata. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16.
Sikia.
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena.
Huyu mwanamke yupo analia, anaomba, hata midomo yake haiwezi kuzungumza, amebubujika, amemaanisha kutoka ndani, anaomba kutoka ndani. Bwana, nimechoka, Utakuwa mwovu hata lini? Anasema hapana, Bwana wangu, mimi si mwanamke mlevi, mimi si mwanamke mpumbavu, mimi si mwanamke mjinga. Anasema hapo, bali nimemimina moyo wangu kwa Bwana katika shida kuugua kwangu. Akaomba kutoka moyoni, akaomba. Kumbe ule mzigo wa kuomba ndio unavuta muujiza wako. Lakini kuanzia hapo nyuma kusoma, alikuwa akienda mwaka kwa mwaka, anaenda anasali, anarudi, anaenda, hajaichoka ile hali. Ni mpaka uichoke, ni mpaka ukate tamaa, umwambie Yesu, hapana, Mungu umeahidi hiki, tokea e Bwana, kwa mzigo, kwa mzigo. Ndipo yeye anamwambia na iwe kwako kama ulivyoomba. Aliporudi nyumbani, anasema akaenda akapata ujauzito. Nini? Mzigo. Sema mzigo, sema mzigo, sema mzigo, sema mzigo, sema mzigo. Unapohitaji muujiza katika jambo gumu unalopita, lazima uombe kwa moyo wako wote. Omba kwa mzigo kutoka ndani, omba kwa moyo wako wote. Utakesha, utafunga, utaomba, utakesha, utafunga, utaomba. Wakati wenzio wamelala, unaamka na unalala chini, unaambia Yesu, niko hapa, nikumbuke Bwana. Wakati wenzio anakula, unasema mimi sitakula asubuhi, nitakula mchana, leo naacha mchana, nitakula jioni. Nini? Na jambo langu namtaka Mungu, na jambo langu namlingana Mungu, namtaka Mungu na nguvu zake, kwamba Mungu umebaki mwenyewe, utokee katika hili, nataka nikuone katika hili, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni mume, iwe ni watoto, iwe ni kazi. Mwambie Yesu, Mungu atakapoona umemaanisha mzigo kutoka ndani. Hey, andika, unapoomba muujiza Mungu anatazama moyo. Unapoomba muujiza Mungu anatazama moyo. Moyo wako ni kigezo anachotumia Mungu kwa ajili ya muujiza wako au kwako. Unapoomba muujiza Mungu anatazama moyo. Koma. Moyo wako ni kigezo anachotumia Mungu kwa ajili ya muujiza kwako. Moyo wako ni kigezo anachotumia Mungu kwa ajili ya muujiza kwako. Moyo wako ni kigezo anacho Mungu anatumia kwa ajili ya muujiza kwako. Wanaotazama moyo wako, umemaanisha unachokiomba. Unataka kweli hicho, umemaanisha. Na kama umemaanisha, utaonyesha vitendo kwamba nimechoka hali hii, namtaka Mungu hapa. Nimechoka hali hii, namtaka Mungu hapa. Nimechoka design hii, namtaka Mungu hapa. Nimechoka maskini, namtaka Mungu hapa. Nimechoka, Mungu nakutaka. Hiyo itakufanya aone bidii yako, maana mikesha peke yako, maana umefunga, maana umeomba, maana umelala usiku. Unaamuka una shida, alafu unashangaa Mungu anaona huombi, ufungi, ndio unataka mafuta, unataka maji. Wakati unataka watu wakuombee, na wewe mwenyewe unakazana kuomba, unasema Baba, nataka nikuone, ni wakati umefika, ni majira yamefika, namtaka Mungu na nguvu zake. Hiyo ndio inayosababisha muujiza kwako. Ila sasa andika Mathayo 15 mstari wa 22 na 28. Hii itaizungumza tu. Andika Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 na 28. Tunakutana na mwanamke Mkananayo alimwendea Yesu, akapiga kelele akamwambia Yesu, mwana wa Daudi nirehemu, mtoto wangu ni mgonjwa. Alikuwa akiita, akiita, akienda, alipokuwa akitembea akienda, Yesu kama asikii, anaita Yesu kama asikii, anaita Yesu kama asikii. Lakini mwanamke huyu alimaanisha, mwanamke huyu alimaanisha. Anakutana na kina Paulo, kina Paulo sema, wewe mbona unamtaabisha huyu Bwana? Mbona msumbua Bwana? Mwambie mwanamke atusumbua. Yesu kama asikii. Tangu mwanzo alikuwa anasikia. Wakati anatembea anaona moyoni, anaangalia moyo wa mwanamke, atakata tamaa kwa maneno ya kina Paulo, akaona ameshinda. Haya, njoo, unataka nini? Bwana wangu. Akapiga na magoti. Bwana wangu, nakuomba mponye mwanangu. Wewe, siwezi kuacha chakula cha watoto nikawapa mbwa. Vipi haya maneno? Ndiyo Bwana, mimi sihitaji chakula, Nahitaji makombo tu. Kwani makombo watoto, mbwa anakula makombo. Mbwa hali chakula. Nataka makombo tu. Yesu akasema, mama, imani yako imekuponya. Imani yako kubwa. Mama, imani yako kubwa. Na iwe kwako kama ulivyotaka. Aliona moyo. Haleluya. Aliyemaanisha atishe maneno ya watu, maneno ya watu akurudishi nyuma, kebei za watu akurudishi nyuma. Wengi ana jambo lake anaomba, akishikia maneno ya watu anamvunja moyo. Basi alitaka watu wamuunge nini? Kamuulize yule mwanamke Mkananayo. Petro na mwanamke, kwani wewe unaona unaita mtu asikii? Kwani wewe una masikio? Unaita tu, unaita yeye anaenda, unaita amekataa Yesu. Unaita basi eh. Kwa mke amuelewa akamfuata. Bwana wewe antupe kelele bwana. Mwambie sasa toka ameanza kule toka mwezi wa kwanza tu, yeye ni mifungo tu, mifungo mwezi wa pili anaita tu usiku anaita, mwezi wa tatu anaita, ana jambo lake. Haleluya. Atishi na mbu, atishe maneno ya watu, ana jambo analitafuta. Wengi tunakata tamaa kwa maneno ya watu. Huwezi kupata muujiza ndugu yangu. Huwezi kupata muujiza. Unakata tamaa na watu. Eti kaokoka. Eti kafunga. Watu wanacheka, anaruka na chini anasema, ni baada ya kumtia moyo ulokole gani? Sasa ulokole gani? Ulokole gani? Yesu mwenyewe, Yesu alimwambia mwanamke, chakula cha usiwapi mbwa. Nafikiri Yesu alikuwa hasikii maneno yake. Alikuwa anaangalia moyo. Haleluya. Anamwangalia Priska, atakata tamaa, anakuta anaendelea mbele, anakuta anaendelea mbele. Watu wanarusha mishale, ndugu anarusha mishale, marafiki wanarusha mishale, jamii inarusha mishale, watoto wanarusha mishale. Yeye angalie hiyo, yamekaza kumwangalia Yesu pale msalabani. Najua Mungu atanitoa na hapa. Yeye ni Mungu asiyekuwa na upendeleo. Kama alimsaidia na mimi atanisaidia. Huyu ni mtu ambaye havunji chochote, yeye ana jambo lake. Aliambia mwanamke, wewe mwanamke utalewa hata lini? Mchungaji amekuwa pepo. Nikwambie hivyo mtu unaona hapo unaona masana wewe hata lini mtu hata lini? Unaniona? Fanya hivyo namna hiyo. Halo. Utalewa hata lini? Hata lini utalewa? Napiga simu usiku. Mchungaji, naambia nisumbue. Wala hata nilale usingizi. Vipi simu ikikatika kama hiyo kama hujahama sasa hiyo ndio nimeshahama. Yaani mchungaji imeita wewe imeita. Mchungaji nasema na wewe umezidi. Vipi yaani ndio umejiweka vizuri nampiga nani? Mchungaji, mama mchungaji niombe. Alafu nakutana na neno kama vipi hapo? So unatuma hey hey nimeshahama. Shetani mkubwa. Ndiyo mama, ni kweli. Najua kweli umechoka unisamehe. Leta msaada wako. Amen. Sema neno tu. Haleluya. Wengi hatuko huko. Wengi mioyo ni kama katope. Wengi yetu ndio. Mungu anataka moyo wa jiwe. Haleluya. Hata mvua inyeshe vipi, hata mvua inyeshe vipi, iwe ni ya mawe, iwe ni ya barafu, lenyewe ni jiwe aliloani, liko vile vile, linapita tu. Huyo ndio Mungu anamtaka. Lakini mioyo hapo, nikiangalia mioyo ya watu hapa, mioyo ya katope. Sema katope. Sema katope. Sema katope. Mvua ikinyesha tu. Mungu anatafuta mama, Mungu anatafuta mama. Yaani watu wamesema, humu ni kwa wamama wamesema, wewe kama uone kama usikii vile. Amen. Umekuja hapa kumfuata Yesu, hujaja kumfuata mchungaji, hujaja kumfuata mwenyekiti wa mama, hujaja kumfuata mama mchungaji, vyovyote vilivyo, mimi nimemfuata Yesu hapa. Ala sio hapo kunifukuza, nitakaa pale nje, nitakaa hapo, nitasali, nitaondoka. Lakini hapa sing'oki, hapa siondoki. Ukiniondoa hapa sawa, nitakaa barabarani, nitasikiliza. Na mpaka Yesu ananiambia ondoka. Kidogo tu.
Halo. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, hatuwezi kupata miujiza. Mungu mwanamke, Mungu ana upendeleo, anasema mama, imani yako ni kubwa na iwe kwako unavyotaka. Akapokea. Lakini wengi mioyo yetu ni midogo. Ukisikia tu anakusema kidogo hapa, ehe, umeacha. Waambie jamani, ongeeni sana, Mungu amewapa mdomo lakini siachi. Yaani siachi. Halo. Halo. Zamani wakati sijaokoka nilikuwa na shangazi yangu alikuwa anazira. Wakipita tu naambia ona wewe umezidi. Anasema gani niacha na ehe, anasema hivi acha mimi. Sema unajua moyo wake, huyu kidogo tu anazira huyu. Na angalia kwanza umefanya hebu muangalie kwanza. Kwanza umefanya nini? Sasa nini? Na mimi mniachia nini? Ah, mama alizira. Akakaa akaanza, wewe sema sasa sikuachii. Anja sasa hivi sikuachii, sema kina kula. Halo. Mwambie shetani wewe sema wewe, lakini hapa hapa pale changu. Hivi Mungu ifike kipindi nilikuwa nalia wakati mtoto. Sasa umekuwa amen. Yaani mamawe maneno kama haya yapo, yatasemwa na watu, yatasemwa na mume wako, yatasemwa na jirani yako na mshirika mwenzio. Shetani atakumtumia yeyote kukuonya au kukuvunja moyo. Wewe usiangalie hayo, mwangalie Yesu aliyekufia pale msalabani. Haleluya, haleluya. Maana unataka jambo lako, unataka Mungu afanye kitu kwa watoto wako, kwa maisha yako. Unasikia maneno ya kuumiza. Ni tena mchungaji, mchungaji gani kama huyu? Mchungaji gani? Mchungaji atakuwa wewe? Mama maneno nini? Nasikia simlokole. Anakuwekea na taabu hapo. Tutaama na chumvi. Mwambie hapa hami mtu, haleluya. Hata kama unapika nyama, unapika mchicha wako na Yesu wako. Yaani kama usikii vile. Yaani kama una habari, haleluya. Yaani unasikia wanakusema, yaani kama ni kama usikii, kama uelewi. Alafu unafurahi, jamani mmeamkeje? Wazima watoto wa Mungu. Oh, Mungu awabariki sana. Malazi yako pale, nimemuona Bwana. Nimemuona. Unakaranga dagaa zako. Maana dagaa zako uweke vitunguu au tushone dagaa wa mwanzo nao wana adabu. Unajua tunapiga dagaa. Taweka na kitunguu, taweka sio na pilipili hoho, sio na nini, bado harufu itatoka tu nje. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati wako, wajisikie raha. Wakati wao wanapika nyama zao, wanapika makuku yao, wewe pambana hapa, maana Mungu atanitoa. Mungu aliyekupa kesho atanipa mimi. Hana upendeleo. Huyu Mungu anamtafuta mama ambaye halalamiki, Mungu na Mungu gani? Mimi nimefunga siku 7 sasa. Ali Mungu wewe unaona anaponisamehe mimi unaniona. Mungu atishi na machozi. Unafikiri mwanza kulia wewe elewa. Unafikiri Mungu ana miaka mingapi? Kaona machozi ya huko. Unamtisha Mungu na machozi. Hauna kuzimu. Halo. Mungu, hauna fikiri mjomba wako, babu yako. Mungu, sema Mungu. Mungu. Sema Mungu. Mungu. Tumeshaona mimi watu vichwa ngumu kama kina Kaini. Naona nitaona mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akaangalia. Lakini anasema Meleki na sema baba yangu aliyo mimi nimeua. Yaani kuna mijitu kwa roho mbaya kwenye Biblia, lakini Mungu haikumtisha kwa sababu wewe dakika mbili tunataka uzito tumwache Mungu. Kwa sababu kwa vipi hatuwezi kupata. Amen. Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa. Kwanza hatumuombi Mungu mifungo. Ushoka funga 40 na sasa nifunga 40 hapa. Unafunga ndio Pamoja na unamwombea mtu ambaye mume wako wokovu, Mungu mwokoe mume wangu. Roho ya ulevi naipiga. Umefunga tatu kama ukimaliza mbona ndo kwanza nakuja na mlango. Na watu simu apigi na aachi kitu hapo. Hapo vipi? Na umepiga maombi na mfungua, na kamata ile roho yake, na mkamata kwa jina la Yesu, na kamata, nafunga, na kamata roho ya ubaini, napiga ubaini, kiamka asubuhi ndo aache hata 100. Wiki. Si kama Mungu hajasikia, anaangalia umemaanisha unachokiomba. Amen.
Unaamini ulichokiomba? Mungu anaruhusu haya, ili aone unaombea shetani sikiza unitishi. Mimi najua ataacha hela tu hapa. Kama leo hajaacha, kesho ataacha. Haleluya. Unaomba sasa, nimeomba jana, ninachojua nimeomba kwamba hata hajaacha leo, kesho atabadilika katika jina la Yesu. Maana Mungu wangu hajawahi kushindwa. Hata kama amekimbia, ameoa na mke wa pili, mwambie ongeza na watatu, ongeza na wanne, lakini hapa utarudi, maana najua Mungu wangu namhakikisha, haijalishi ikoje, mimi namwamini Mungu. Haleluya, haleluya. Huyu ni mwanamke ambaye atapokea muujiza. Unasema unitishi wewe, kachukua na watatu, kachukua na wanne, mimi bado najua utarudi hapa, maana nimemuomba Bwana akakuleta hapa. Haijalishi miaka 10 au 50, nachojua Mungu anaweza. Mungu anatafuta watu wenye mioyo kama mwanamke Mkananayo. Akasema, Bwana, mimi sihitaji chakula, mimi nahitaji makombo mwanangu ale aishi.
Amen.
Sema imani kubwa. Sema imani kubwa. Sema imani kubwa. Nahitaji makombo tu. Nikaa sehemu fulani, sitaki niseme kwa sababu tunafuatiliwa. Amen. Nikaa sehemu fulani, mama alikuwa mbaili. Sema mbaili. Yaani chakula pale ni kama vile. Mimi naanza kupenda ukoko sio sababu nilikuwa napenda. Nilikuwa ndio maisha yenyewe ilikuwa pale finance. Ah, mimi napenda ukoko, nataka kula ukoko. Niko chakula pale ni kizuri. Nisiumie, wewe kula mimi nipe hii. Maana sio hii unamwaga, mimi nipe hii. Siku ziende, sema amina. Siku zikaenda, maisha safi tu bila kulia. Haleluya. Piga Yesu makofi. Kwa mimi sasa ukininyima na wewe safi tu. Yeye ipo koko safi hivi. Unafikiri unamkomoa kumbe wenzako ndo maisha yanaenda. Halo. Nini unajifunza? Una moyo mdogo. Hakunyima hiki nyama, nyama ni nini? Mimi nakula mifupa, mpaka nje kule mimi nipende mifupa. Mimi napenda mifupa, sio unapenda mifupa, ni shida. Ili tu moyo wako uwe na amani, piga Yesu makofi. Kwa maana najua hapa napita tu. Niko kesho Mungu atanitoa. Hata kama iko imani unaweza mtu anakuonyesha dharau ya kupitiliza. Mwambie wewe kama uoni vile. Najua Mungu amekupa, Mungu kesho atanitoa. Yaani ukijifunza moyo huo haukufanyi utoke kwenye kuomba Mungu. Haijalishi maneno na kuta huyu mwanamke, sijui kama umesoma tu haraka haraka. Hebu fikiri unayemfuata, unamfuata tena anasema akapiga nini? Ona unyenyekevu alionao. Bwana, mwanangu anaumwa. Nisaidie umponye. Ameona anaponya watu. Sasa siwezi kuwa kwa mbwa. Chakula cha watoto. Mtu anayenyenyekea hivyo. Afu jamaa ile anaonyesha kama yeye mwenyewe afu mzee hamna shida. Ile shida ile ndio makombe. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hiyo. Utafuta muujiza, utafuta muujiza, maanisha. Unaweza maanisha. Mwambie maanisha. Acha kulialia. Acha kuzilazila. Mwambie maanisha. Mwambie maanisha. Mwambie maanisha. Mwambie maanisha. Mwambie maanisha. Usimwangalie mtu, mwangalie Yesu aliyekufa pale msalabani. Hawa wanadamu wanapita, hao ni watu tu, wasikuvunje moyo. Nenda msalabani, mwendee Yesu aliyekufia. Ndiye mwenye uwezo wa kusaidia, lakini mume wako hana uwezo wa kusaidia, baba yako hana uwezo wa kusaidia, hana uwezo, hana uwezo. Ni mwanadamu kama wanadamu wengine, lakini yuko mmoja tu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asiyekuwa na upendeleo, asiyetazama sura, asiyetazama rangi ya mtu. Yeye ni niko ambaye niko, anatenda kwa majira, anatenda kwa wakati. Haleluya, haleluya. Yesu atakupa unachokihitaji, lakini anahitaji umaanishe.
Amina.
Halo, halo.
Amen.
Amen. Mungu anisikia kweli? Nianze maombi tena upya. Mungu anasikia. Hauta. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuangalie Marko sura ya 5. Tunaona pale kuna mtu mwingine. Moyo usiokubali kushindwa. Moyo usiokubali kushindwa. Kutana na mwanamke ambaye amepitia shida, ametumia pesa zake nyingi kusimfaa kitu. Amen. Sema kusimfaa kitu.
Akasikia habari ya mtu mmoja anaitwa Yesu anaponyaga magonjwa bure. Ametumia fedha zake, mara wakasema wewe utapogonjwa huo huwezi kupona. Akasema sawa, nyinyi mwasema. Akaamua mwenyewe, akaacha kuangalia watu na binadamu, akaenda kwa siri, akasema nikigusa pindo hili najua nitapona msiba wangu. Alijua Yesu anaweza kunisaidia. Akuangalia wanadamu anasema nini, akuangalia ameishiwa kitu. Ni kweli kuwa hana hela, hata sadaka hana. Alichosema mimi nitaenda kugusa vazi tu, sihitaji niwekee mkono, ninahitaji kugusa upinde. Yuko mwanamke mmoja hapa mwenye ujasiri, mwenye imani kama mwanamke. Umeteseka miaka mingi, umesumbuka miaka mingi, umeombewa miaka mingi, lakini na habari njema kwa ajili yako. Nenda kwa Yesu, ana kila kitu. Nenda kwa Yesu, ana kila kitu. Nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu. Unaweza ukakwazika. Ndio mchungaji niombee jambo langu, hajaniombea. Na mchungaji hajaniombea jambo langu. Nani mwanadamu? Naenda kwa nani? Wewe shika pindo. Tumwambie Yesu nisihitaji. Shamekaa pale. Halo. Unajua imani? Si mchungaji nao. Yesu ukifika pale ndani yako unajenga imani. Amen. Na yote Yesu yuko, Yesu yupo kwenye viti, Yesu yupo kwenye sadaka, Yesu yupo, yaani yupo kila mahali. Ni wewe unataka akae wapi? Kila mahali yupo. Amen. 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 Mimi nikanyaga tu kanisani pale, nikanyaga tu kanisani, nitakaa chini, kaa chini mimi nimepona. Unashangaa mambo unapona Mungu. Haleluya. Haleluya. Unasema kwa sababu wewe unaamini mpaka tuweke mikono ndio upokee, mpaka mchungaji aniombee ndio nipone. Anaweza kaomba ukafanya, lakini mwenyewe imani, hebu mpende Yesu, usiwe na kizuizi cha kufanya usimuone huyo. Huyu mwanamke alikuwa ametokwa damu miaka 12, amesema akitumia mali zake kusifu, akazingatia moyoni. Sema moyoni. Sema moyoni. Mungu anaangalia moyo. Umemaanisha unachokiomba. Kwa anapozungumza kuhusu hicho, jambo la pili, mambo ya kufanya unapohitaji muujiza. Jambo la pili, unahitaji Mungu atende muujiza, omba kwa imani. Taka Mungu afanye muujiza kwako, omba kwa imani. Omba kwa imani. Kwenye mabano andika, weka uhakika ndani ya moyo wako kabla ya kuomba. Weka uhakika ndani ya moyo wako kabla ya kuomba. Omba kwa imani. Weka uhakika ndani ya moyo wako kabla ya kuomba. Kuna wiki itakuwa na maombi ya kufunga, nikiombea 1, 2, 3. Ndani yako weka uhakika, najua Bwana atanitendea hivi. Weka uhakika. Imani ni ya muhimu kabla ya kuomba. Ukiona uamini usiombe. Yaani kama unaenda kufunga uamini usiombe, maana yake hautapata. Weka uhakika. Kuwa na imani, weka uhakika kabla hujaomba. Hebu tuangalie Ibrania 11:6, nitasoma. Lakini Ibrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Lazima ufahamu, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani ni kuwa na hakika. Unajua Mungu atanipa, nimemwomba Mungu, ninamsubiri, nina hakika kwamba Mungu asemagi uongo. Amesema ombeni mtapewa. Najua atanipa, kama sio leo atanipa kesho, kama sio kesho, kesho kutwa. Maana kwa Mungu hakuna umbali. Miaka 1000 sana siku moja sana miaka. Kwa hiyo hatuishi na siku. Akamwambia Bwana Yesu, ni kweli najua Lazaro amekufa, ananuka. Amekufa nini? Amekufa nini? Mara kumekata tamaa jambo lako. Sasa Mungu, basi tena ndio basi tena nimeshaomba sana, ananuka. Kaambia wewe ondoa jiwe. Ananuka kwako, sio kwangu. Na Mungu ananuka kwako, sio kwa Mungu. Sio kwa Mungu. Usimkatie Mungu tamaa kwamba nimeomba sana, mchungaji wewe ujue mimi nimekesha sana, mimi nimefunga sana.
Lakini mbona bado sioni? Nasema ananuka kwako, anuke kwa aliyemuumba, anuke kwa aliyemuumba. Akasema si kwamba ukiamini utauona wokovu wa Bwana. Yamkini umesubiri aokolewe, yamkini umesubiri Bwana afanye, na mpaka sasa unafikiri Mungu hawezi, unamwekea Mungu mipaka kwamba Mungu ananuka. Yesu akamwambia Sara, majira kama haya utakuwa na Sara. Akacheka, ungelijua nilishakoma siku nyingi, ni mzee wa miaka 80. Mungu anafanyaga maajabu, Mungu anafanyaga miujiza. Angalieni taratibu na zinasemeje. Usimkatie Mungu tamaa maadamu hujafa. Kama haujafa, anaweza akatokea na akafanya majira ambayo wewe huwezi, yeye anaweza. Usimwekee Mungu mipaka kwamba ananuka. Akamwambia Martha, si nilikwambia ukiamini utaona wokovu wa Bwana. Ondoa jiwe, jiwe, mashaka, hofu, umwekee Mungu mipaka. Alafu nataka Mungu afanye kitu kwako. Umeshaweka mipaka, umekata tamaa. Mwaka jana nimefunga, nimeomba, nimeenda milimani, mbona Mungu hajafanya? Basi mimi nimekubali. Hapana, hiyo sio imani. Imani ni kuwa na hakika, bado muamini Mungu atakutoa. Siku moja anaweza kubadilisha sura maisha yako, kufumba na kufumbua. Mtu mmoja anaitwa Yusufu amekaa gerezani kwa muda mrefu, haikumfanya ashindwe, haikumfanya aache. Alikuwa gerezani, alikuwa gerezani, alikuwa gerezani, alikuwa gerezani, hajui kinatokea. Kumbe saa ya kwenda ikulu ilifika, hakujua. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Saa kuinuliwa kwako iangalie muda huo. Yusufu alikuwa gerezani, hajui, amelala kama kawaida, kaamka na shughuli zake kama nyampara. Hey, fagia huko. Nashangaa. Afande, nyampara unaitwa? Mimi, mimi, naitwa. Kwenda pale. Simama. Simama. Kaambia, ama nitoka ikulu. Fua nguo zako. Akavuliwa, ashaga naenda kwa kuna chumba cha saluni, wakamnyoa nywele. Amen. Anaitwa George. Gari iko hapo. Anaenda ikulu. Maisha yake yalibadilika kuanzia pale pale. Hata kwako inaweza kubadilika kwa jina la Yesu. Usimweke Mungu mipaka. Unasikia Devota? Sasa usio zama shangaa na Devota, nyumba ya kwako, gari yako. Unashangaa ni mimi au unasema ni wewe mwanangu? Hii nyumba yako, hii gari yako na fedha hizi utakuwa mpaka uzeeke. Unashangaa. Usimwekee Mungu mipaka. Mungu anaweza kufanya zaidi ya ufahamu wako, zaidi ya akili yako. Saa ambayo umekata tamaa, yeye atatokea kwa sababu ni Mungu. Naongea na mtu hapa, haleluya. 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 Usikate tamaa, bado mwamini Mungu anaweza kufanya. Bado mwamini Mungu. Miaka 3 hiyo, miaka 4 hiyo, miaka 5 hiyo, jambo lako limekaa miaka mingapi? Limekaa miaka 10, limekaa miaka 20, limekaa miaka 30. Ni miaka mingapi unafikiri Mungu hawezi kwa sababu ya miaka uliyokaa? Kwa unakata tamaa, achelewesha muujiza wako. Msikie mama Jumatano hapo, mkope Jumatano. Ni miaka zaidi ya 10 na mtu akupigwa na fimbo. Sasa mume wangu sasa nimeokoka, twende wote kanisa. Nimekupa Jumatano hapo. Msio ushuhuda yule mama aliyepigwa. Leo mume wake ameokoka hajaokoka? Sasa unafikiri umeona wa kwako unafikiri Mungu. Kwa hiyo wa kwako yeye ni nani? Kwa unafikiri hawezi kumuokoa. Yaani yeye ni nani? Kwa maana onyesha mkono namna hii. Kama wewe mchungaji unajua kwangu kiboko nani kakwambia? Hamzidi Paulo. Halo, alikuwa muuaji. Alikutana naye siku moja. Akasema, nani wewe? Mimi unayeniuzi. Wewe hakuniuzi mimi wewe Paulo wewe. Wewe hakuniuzi mimi. Kapigwa upofu kwanza. Siku ngapi? Aone. No kula no nini? Afanduka mazi mawe muone Paulo. Bandika mkono na nani akaona. No hajakutana mzee. Mwambie mzee hajakutana naye. Mwambie hajakutana naye. Mwambie hajakutana naye. Mimi namsogeze tu. Kwamba kuna siku utakutana naye. Wewe kwepa kwepa. Acha kwepa kwepa.
Akikutana naye kama zakawe, unashangaa ndio huyu kabisa anataka Mungu huyu. Baba kata kabisa, baba kata. Jamani, twende kanisani. Kabisa ni wewe au naota? Mwambie hajakutana naye. Siku akikutana naye ataokolewa kwa jina la Yesu. Kwa Mungu hajawahi kushindwa na kitu. Haleluya. Endelea kumwombea. Wewe mkumwambie Mungu, najua wewe ni Bwana wa mabwana. Kuna siku utakutana naye, anakukwepa hujataka. Kuna siku atakimbia, hana pa kwenda huku huku, anakutana naye hapa. Si anakwepa kwepa. Mungu anamtafuta tu, anamtafuta. Hivi kuna sehemu unaenda unahubiri kuna kachochoro, afu ndo kachochoro katikati ya kachochoro, afu nakutana jamaa kama unatoa utoe. Na nyuma hapo unatoa utoe. Ukiangalia huko nyuma pale mbele. Au huku huwezi kuruka. Kuna zingine ziko huko. Kuna hapa tu wenyewe hivi na amani. Halo. Kuna siku Mungu atakwenda kwenye kachochoro, anaenda sasa mjanja. Hapa anatoka ndete. Ehe. Sema amina. Nakuta yeye huyo na pikipiki. Na fei wake. Baba kaka, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usikate tamaa. Mwambie usikate tamaa. Yesu anaweza kubadilisha. Kama alikubadilisha wewe, kwa nini asimbadilishe yeye? Kama alikuokoa wewe, kwa nini asimuokoe yule? Nini? Endelea kumwombea, endelea kupitia. Wewe omba tu, omba tu, omba tu, usikate tamaa. Endelea kuomba. Na kwa kadri unavyozidi kuomba, ni kama mwanamke anapokaribia kujifungua. Kwa kadri saa ya kuzaa inapokaribia, na uchungu unaongezeka, na uchungu unaongezeka, na uchungu unaongezeka. Wasema mama, kazana, kazana. Uchungu unapoongezeka, ujue muujiza umekaribia. Unapoona mambo ni magumu nyumbani kwako, unapoona amebadilika, amekuwa mbaya kuliko jana, ujue muujiza unakaribia kutokea. Haleluya, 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 haleluya. Na unaona muujiza umekaribia kwako, umekaribia kwenye nyumba yako, umekaribia kazini kwako. Unapoona mambo yanakuwa mengi, unapoomba, ujue muujiza umekaribia. Usivunje moyo. Ndio anakuja ameitapikia kabisa. Ndio unafua tu vizuri. Halo? Halo? Ah, matapishi ya pombe. Kama uone vile unaweza kuchukua. Unajua Mungu atabadilisha tu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Useme nimechoka, nimechoka, nimechoka. Unataka kubeba mzigo unaenda wapi? Mwambie unataka kubeba mbegu unaenda wapi? Mwambie aondoke mtu hapa. Mwambie aondoke mtu hapa. Mwambie aondoke mtu hapa. Sema kwa sauti basi. Mwambie aondoke mtu hapa. Mwambie aondoke mtu hapa. Mpaka kieleweke. Haleluya, haleluya. Asema mama, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Yaani umepigwa, hapo sema aondoke mtu hapa. Najua mpaka Bwana nitokee. Hiyo ndio imani. Yesu anapoitazama anasema imani yako ni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11 22 25 anasema, Marko 11 22 na 24 anasema Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Aminini, amini amini nawaambia, yoyote anayeuambia mlima ung'oka ukatupe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mmeomba mkiamini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiomba pasipo imani utapokea, lakini muamini Mungu kwamba amesikia. Muamini Mungu atakujibu. Mtukuze Mungu, msifu Mungu. Mwambie Mungu, najua wewe ni Mungu mkubwa, hujawahi kushindwa. Ndio maana tafuta marafiki kwenye Biblia walioshinda jibu lako. Kila jaribu unalopitia kuna mtu alishinda kwenye Biblia. Tafuta huyo rafiki au rafiki yako. Amen. Ukiomba, omba kupitia maandiko hayo. Omba kupitia kama ni Daudi, kama ni Sara, kama ni Yusufu, kama ni Danieli. Kila jaribu unalopitia yuko mtu alishinda kwenye Biblia. Na tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Wako mashahidi.
Biblia yule hayupo ile kutia moyo wewe kwamba kama Mungu alifanya kwa fulani na kwangu atafanya, maana hana upendeleo. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Hey, Mungu hapendi uombe kwa kujaribu, bali anapenda umwendee na uhakika na kumwona akifanya. Hey, Mungu hapendi uombe kwa kujaribu. Jaribu tu kuomba, jaribu. Mungu hapendi uombe kwa kujaribu, bali anapenda umwendee na uhakika wa kumuona akifanya. Tasema namna ya kuomba ili upate muujiza. Hey, Mungu hapendi uombe kwa kujaribu, bali anapenda umwendee na uhakika wa kumuona akifanya. Uhakika wa kumuona akifanya. Ushaandika, andika B. B. Imani humvutia na kumwalika Mungu kuja kutenda muujiza. Imani humvutia na kumwalika Mungu kuja kutenda muujiza. Imani humvuta na kumwalika Mungu kuja kutenda muujiza. Ni imani yako inamvuta, inamwalika Mungu aje kufanya kitu kwenye maisha yako. Imani inavuta, inamwalika Mungu, inamvuta Mungu aje kufanya kitu kwenye familia yako, aje kufanya kitu kwenye ndoa yako. Kwa imani inamvuta Mungu kuja kufanya muujiza. Hebu tuangalie Marko 10:52. Marko 10:52. Tusome.
Kitabu cha Marko sura ya 10 na mstari wa 52. Biblia inasema, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, imani yako imefanya nini? Imefanya nini? Imefanya nini? Imani. Bartimayo anamuita Yesu. Watu wanasema na wewe unataabisha, wanamsukuma, akazidi kuita. Akazidi kuita. Haleluya. Aliomba, aliomba, aliomba. Zidi kumuita Yesu. Haijalishi watu wasema nini kuhusu wewe. Wamama watasema, ndugu zako watasema, manyanya yako watasema, marafiki zako watasema. Usivunjike, endelea kumuita. Mwambie Yesu, mwana wa Mungu ni rehemu. Yesu nikumbuke, kumbuke familia yangu, kumbuke uzao wangu. Endelea kumuita. Baadaye akasema mleteni wale wale wanakupiga kaka. Sema wapende. Wanakuwa wanampinga. Unajua wanadamu wanabadilika badilika. Wao unafiki wa watu. Wanafinania aliwajibu. Angalia tu hivi ukafuta machana mimi wewe. Tena nakuita. Angalia tu wewe kama ni yako. Unapiga kelele kwenye yako. Amen. Akaruka akaenda sema akatupa akafika akasema nasemaje? Nataka kufanya, nataka kuona. Akasema imani yako imekuponya na inaenda kwako na wewe mzima. Hai rahisi. Haitakuja rahisi rahisi kama unavyofikiri. Imani yako umejenga kwa nani? Hilo jambo unalohitaji kwa Mungu ni jambo gani unataka Mungu afanye? Unayo imani? Unaamini Mungu anaweza kutenda? Unaamini Mungu anaweza kufanya? Unaamini Mungu atakupa unachomuomba? Kama unaamini, pokea kwa jina la Yesu. Kama unaamini, pokea kwa jina la Yesu. Kama unaamini, pokea kwa jina la Yesu. Akasema na iwe kwako kama ulivyoamini. Yaani unapokea kama ulivyoamini. Mungu hana upendeleo. Nasema kama unaamini Mungu amewanyang'anya amekupa. Tuliomba asubuhi hapa. Kama ulikuwa unapiga tu unafikiri tunajaribu, wengine tunamaanisha tunapoomba. Kama uliomba kwa kumaanisha, amini Mungu atawanyang'anya na atakupa. Amini Mungu amewapiga na kuondoa mbele yako. Lazima uombe kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe ukijaribu. Usiombe ukijaribu. Omba ukijua Mungu atanipa. Nakusema Mungu najifunika kwa damu ya Yesu. Napolala Bwana malaika wako wanizingire pande zote. Amini ulichokiomba, Mungu anakufunika.
Sio nyanyao paka analia hapo nje, na shida. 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 Sasa naweza kushangaa tunaogopa Biblia. Maana unafikiri wenyewe na wewe Biblia wanazo. Shida. Si uliomba wewe kwa Mungu nifunike kwa damu ya Yesu? Si uliomba wewe kesi yangu haitafanikiwa? Sababu mbona unaogopa hao waliokuja usiku? Mhudumie tu yule anakaa, wewe umeacha kulala, unapigwa na baridi nje. Amen. Amen. Wana kazi zao, mimi wao unalala. Wewe angalieni watoto, wazee, poleni. Wenzio wamelala mnaangalia. Hauna hofu. Amen. Unaamini Mungu anakulinda kwa jina la Yesu. Tunapoomba amini, haleluya, kwamba anazo nguvu, kwamba anaweza, kwamba hakuna uchawi juu yako, hata kama watakuwa toka umeanza kuroga, umekuwa una Mungu, unafikiri wewe umekuwepo wewe. Hebu niambie hivyo ni kama una Mungu. Toka umeanza kukuroga mpaka leo unafikiri wewe ungekuwepo wewe bila Mungu? Wewe mwenyewe ni shahidi, toka umeanza kuroga unafikiri ungekuwepo Mungu una Mungu? Sasa mbona unaogopa? Umeshikana mimi sijafa miaka yote mmeniroga na sijafa, basi na hata hamwezi kuniua. Amen. Nitakufa kwa ugonjwa wa Mungu, sio wa kurogwa. Yaani ukijiambia hivyo, uzima na mauti vile katika uwezo nini? Kwamba yaani hapa piga huwa garagara, sifi kwa kurogwa, sifi kwa mpango wa mapepo, nitakufa kwa mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Yaani siogopi kufa, hata kama ni kesho niondoke, lakini siondoke maana kuna mtu anataka niondoke. Hapana, kataa kufa kwa mpango wa wanadamu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Haijalishi ilivyo, maadamu unaye Mungu, mwamini Mungu atakulinda hata katika wakati mgumu. Mwamini Mungu atakutetea hata katika wakati wa taabu. Yeye ni Baba, yeye ni Mungu mzuri. Endelea kumwabudu, endelea kumtumikia, usiogope watu, usiogope mapepo. Tunaye aliye mkuu kuliko mapepo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Kwa ni muhimu. Jambo la tatu, mambo gani ufanye kutaka muujiza wako? Jambo la tatu, unapohitaji muujiza, unapohitaji Mungu atende muujiza, omba kwa bidii. Jambo la tatu, imani. Jambo la tatu, bidii. Omba kwa bidii. Andika pale kwamba bidii ni ile hali ya kutokuchoka na kukata tamaa. Bidii ni ile hali ya kutokuchoka na kukata tamaa. Unaposema bidii, maanake ni ile hali ya kutokuchoka na kukata tamaa. Koma. Ni kung'ang'ana pasipo kurudi nyuma mpaka uone matokeo. Ni kung'ang'ana pasipo kurudi nyuma mpaka uone matokeo. Unapozungumzia bidii, omba kwa bidii. Naongea mambo mawili haya. La kwanza, bidii ni ile hali ya kutokuchoka na kukata tamaa. Kutokuchoka na kukata tamaa. Lakini bidii ya pili, bidii yake anasema pili ni kung'ang'ana pasipo kurudi nyuma mpaka uone matokeo. Haleluya! Yaani unang'ang'ana, unang'ang'ana bila mpaka uone matokeo, kwamba lazima mwaka huu nifanye hiki. Mungu naamini Mungu atanitoa hapa. Yaani unang'ang'ana bila kukata tamaa, unang'ang'ana mpaka upate matokeo. Hiyo ndio mtu anasema hii inaitwa bidii. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Na haina muda, mwambie mwenzio haina muda. Mwambie haina muda. Haina muda. Yaani hachoki mtu, haina muda. Wewe ni mwaka wa pili unaomba, wa tatu unaomba, babangu naomba, usiku naomba. Yaani wewe ni kuomba. Yaani wewe ni kuomba tu. Hauelewi, wewe angalia miaka iliyopita, wewe unaomba. Najua Mungu atatenda. Najua Mungu atanipa. Amesema ombeni mtapewa, nami nitapewa. Kwa kuwa nimeomba. Yaani Mungu anayetoa katika jina la Yesu. Ni mama ambao ninaomba kwa bidii bila kukata nini? Bila kukata nini?
Sasa wewe umekata mama mzee, wewe umekata mara ngapi tamaa? Alafu nataka upokee. Ndio ukimwambia wewe unakata tamaa mara ngapi umekata tamaa? Ndio ukimwambia bana. Au usiniangalie wewe, ndio ukimwambia. Mwambie wewe ndio umekata tamaa mara ngapi? Ngeukie mwambie. Ngeukie. Bwana asifiwe. Yuko mama mmoja anasema mnashukuru Mungu, namshangaa Mungu. Binti yangu anasoma sijalipa hela, Mungu amekaa. Muone Yesu alivyo mzuri. Amen. Amen. Wengine wanafukuza shule, yeye anaendelea kufanya mtihani, maisha yanaenda. Anakata tamaa hapo. Unaogopa nini? Mwambie, unaogopa nini? Yaani wewe, yaani jambo lako wewe lichukue, umwambie Mungu, Mungu si mchukueje? Yaani unataka kumwambie ni wewe Mungu, hebu kaa hapa. Yaani alafu unaanza mbali, unasema Mungu, najua wewe ni Mungu mkubwa. Unafika kwako naogopa. Mungu nitazame. Mungu, yaani maombi ya kila namna, ukienda kwa hivi unaomba. Yesu nalala hivi, Yesu natembea. Yaani hapa kila aina. Waona kesho, yaani maombi ya kila design. Amen. Kama Mungu najua utatokea hapa. Najua Mungu itabadilika. Afu na mpamba. Yaani kabla kumwendea Mungu mpambe ukuu wake, uweza wake. Yaani mwambie wewe ni Mungu, yaani ni mkono wako ni mkubwa kama dunia nzima, yaani ni mkono wako. Amen. Sasa ni mguu ya Mungu likoje kama dunia ndio anaweka mguu, dunia nzima anaweka mguu. Yaani miguu imekaa, ni mguu ya Mungu likoje? Sasa mwambie wewe Mungu ukuu wako. Mungu ni Mungu mkubwa, haleluya. Hakuna mahali pa kukaa duniani. Yaani ni miguu tu. Maana hawezi kukaa kwa sababu hapatoshi, haleluya. Ndiye Mungu unayemwabudu, ndiye Mungu aliyekuumba, ndiye Mungu aliyekufia, ndiye Mungu aliyekuokoa, ndiye ameumba mbingu, ndiye Mungu basi sione. Hata hapa tu na udogo huu tumeweka vinguzo hivyo ili kashika. Hata hapa. Sasa hebu niangalie. Niangalie. Wewe nguzo zake ziko wapi? Unajua nguzo zake ziliko? Unajua nguzo zake ziliko? Mbona alianguka? Alafu ndio ni Mungu huyo ambao ndio ni baba yako. Amen. Ujivunie. Ujivunie. Kwa maana mimi Mungu wangu na hivyo unaonaje kama labda anamiliki magari, unaona majumba yale baba yangu. Majumba waambie wewe, mimi anamiliki, angalia mbingu hiyo. Yaani mzee wangu anamiliki bahari. Mzee wangu anamiliki ardhi, mzee wangu anamiliki milima, alafu mimi mtoto wake. Wewe ni babaishi wewe. Mimi ni mtoto aliyekuumba. Mimi ni mtoto wa baba yako na babu yako mjomba wako. Mimi ni mtoto aliye juu. Yeye alinifia na amenikomboa. Mjue Mungu unayemtumikia. Mjue Mungu unayemtumikia. Ukimjua utakuwa na bidii katika kuomba na unajua atatenda katika jina la Yesu. Hajawahi kushindwa. Siku moja ndio kina Petro akasema, mimi nasema atabeba mikate. Mikate. Akasema niambie ile saba walikuwa watu wangapi? Akasema watu 5,000. Na vile na wanawake na watoto walikuwa wangapi? Akabaki vikapu vingapi? 12. Ehe, na ile minne walikuwa wangapi? 4,000. Sasa wewe mkate mmoja kweli hivi mbona mnadharau? Mbona mnadharau? Kwa hiyo ni kama nimalisha watu 4,000, nyie watu 12 kwa yale. Sio Mungu alimwambia kwamba mimi siongelei hayo. Hiyo ni vitu vidogo. Amen. Kwani Israeli mkuona kwale walikuwa watoka wapi? Asubuhi mama kwale imekatwa. Sasa watu wa milioni 2 wanaogopa. Kwale wangapi kwa sababu kwale walikuwa wanafungwa wapi? Miaka 40 watu wanakula kwale na haziishi. Ni Mungu huyu, unafahamu Mungu. Unamjua Mungu aliyekaa hapo unamsikiliza. Hivi unamjua uwezo wake. Amen. Yaani mikwale watu wanakula nyama inatoka puani nyama. Watu mkate kidogo tu na nyama kilo 2 atakupa hela kwanza kutoka puani.
Tu Mungu natamani nyama kama Bwana anafanya muujiza tupate nyama, mimi nasikia tamaa, lakini kama vipi hakuna shida utanipa. So unalalamika kilo ngapi? Njoo mimi kwangu nakupa hata kilo 1 ukale uchome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashangaa kitu kidogo, hata tunalalamika na kuangalia. Hivi wanadamu jua na nini na kibiriti. Ndio roho kibiriti kweli. Halo. Halo. Unga kilo 1. Huyu mwanamke wa Sarepta ujue haraka miaka mingapi? Miaka 3 na nusu. Ana akichota hivi ngome haiishi. Wa. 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 Miaka 5 na ngapi? Haunga uishi. Kwani unafikiri kwa Mungu unafikiri Mungu hawezi weka plako ile la unga? Kwani unafikiri Mungu si yule yule? Yaani huyu Mungu, mwambie Mungu wewe ambaye kabla huyu alikupunguka na Mungu humu ndani unga usipunguke humu. Usio kubaini. Unini? Kiona naisha wa Mungu naisha. Utaisha. Unapunguza na watoto kula kwamba watoto wewe watu wale ya kesho nishughulikia yenyewe. Tunaona binadamu hata nikiacha nitaisha. Mungu kama vipi viisha tu. Fanyaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonesha namna ya Mungu unayemwabudu kwamba anaweza kufanya mambo makubwa kuliko fahamu zetu. Ndio huyu Mungu na hana upendeleo. Amen. Ni mwanamke huyo aliyechukua kikombe akamwaga mafuta, akamwaga yaishi mpaka mapipa yakakoma. Kwani si Mungu ni huyu huyu? Hakuna Mungu mwingine jamani, huyu wa Biblia, huyu huyu. Yaani huyu ndio maana tunasoma Biblia, ukisoma yanakutia moyo uliosoma. Ndiye huyu huyu unayemwabudu, hajabadilika wala hajazeeka, kwa sababu mzee mzee kwa haoni. Lakini Mungu haoni. Mungu ni Mungu, haleluya. Hajazeeka, hajapungua nguvu zake, hajapungua uwezo wake. Alikausha bahari ya Shamu, anakukausha matatizo kwenye nyumba yako. Alifungua madirisha mbinguni yakashusha mvua, alizuia, alirusha mawe. Yeye anaweza kufanya kwako. Hajapungua nguvu. Mwamba ulitoa maji katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu yule yule tunayemwabudu kwenye Biblia. Huyu Mungu wa Biblia huyo, Mwanzo mpaka Ufunuo, tunayemsoma, unayemsoma ndiye yule yule. Ukisoma kitabu cha Marko, aliyoponya vipofu anakuponya na wewe, aliyefufua wafu anakufufua na wewe. Hajapungua nguvu, hajabadilika, ni yule yule jana na leo na hata milele. Hata ukimwabudu hapungue, hata ukimkataa hapungue, yeye anabaki kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwamini huyu Mungu, mpende, mwamini, mtumikie, tumikie Mungu. Usimlinganishe na mjomba wako na baba yako na babu yako na askofu wako. Usimlinganishe, halinganishwi na kitu chochote. Yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Mungu asiyebadilika. Ni Mungu mkubwa kiasi gani? Bwana asifiwe. Watu walikuwa mafrimasoni wakubwa, alafu Mungu anawaokoa. Mimi nashangaa. Halo, mmoja anaitwa sijui nani, anasema alikuwa anaenda kwenye kikao cha shetani miezi 4, ana yuko pale hapa haumuoni. Ni Mungu kipofu. Yuko pale sikiliza hiyo. Cheka Mungu ibilisi. Yeye wako kwenye kikao wanaendelea wanapanga ile, alafu yuko pale amekaa. Hawamuoni. Kwa hiyo ufahamu wao umeumbwa na Mungu. Anaweza kugeuza akili zao wasikuone adui zako katika jina la Yesu. Unaweza ukapita adui zako wasikuone kwa sababu ni Mungu. Akiruhusu kuone ameruhusu kuone, akiruhusu aibe ameruhusu aibe, lakini anaweza akazuia na watakufanya uache Mungu katika jina la Yesu. Maana vinakuja, mwambie Mungu sasa sitaki hili, nataka supermarket katika jina la Yesu. Nataka zaidi ya hiko. Kama ile kuku wawili, Mungu anaweza kuleta 100, anaweza kuleta milioni 1. Isikutoe roho kuku mmoja. Mwambie nimechukua nilikuwa na shida ya kula tu ya supu, Mungu ataleta nyingine katika jina la Yesu. Bado endelea kumpenda Mungu hata katika wakati mgumu. Anaweza kufanya zaidi ya akili zetu, anaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu. Ndio maana akaitwa Mungu niko ambaye niko, hajabadilika. Yule Mungu wa Daniel ndiye Mungu wako, yule Mungu wa Abednego, Shadraka na Meshaki ndiye Mungu wako. Kinachotofautisha wewe umwamini, umwamini. Utakapoanza Amini, utaona matendo makuu ya Mungu. Muombe, muombe, muombe. Mungu alimpa kibali Esther kwa mfalme, atakupa kibali. Alikuwa wanawake wazuri kuliko Esther, lakini nyota ya Esther iling'aa kwa sababu alikuwa na Mungu wa kweli. Mungu atakuonekania. Nasema Mungu atakuonekania. Nasema Mungu atakuonekania. Mungu atakupa raha kwenye nyumba yako. Mungu atakupa furaha kwenye nyumba yako. Hajabadilika. Siku moja simama hapa kumshuhudia. Haijalishi amechelewa. Mungu anaandaa tu moyo wako. Anakuandalia kitu kizuri. Anasema nakuwazia mawazo yaliyo mema, wala si mabaya. Mawazo ya Mungu ni mema kwako. Nazungumza na mwanamke hapa. Nazungumza na mwanamke hapa aliyekata tamaa. Mungu anasema anajua mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha, nikupa tumaini siku zako za mwisho. Anakuandalia muujiza mkubwa, anakuandalia muujiza ambao kila atakayesikia habari zako. Amesema nitafanya jambo kila atakayesikia masikio yake sasa ya kwako bado Bwana asifiwe na mshukuru Mungu nimeokota 700. Masikio yanaweza kawasha 700 au 10,000 yanaweza kawasha. Bwana sina mshukuru nimeokota 10,000, hata kama kwako ni kubwa ndio 10,000. Bwana sina nimeokota 10,000. Hata amen. Laki, milioni. Bwana asifiwe. Bwana nitamuujiza bilioni 100. Milioni ngapi? Au ameshapata uwanja, nyumba, gari, vitu naanza kwa. Sasa hayo milioni 100 amepata bilioni 1. Bilioni 100. Trilioni 1 vipi hapo? Ndio naanguka kutoka hapo. Natii, unazimia nini? Kuna jambo Mungu akifanya maisha yako nini? Sasa kama hajafanya anataka kwanza muujiza ukomae komae. Amen. Ndio maana ameruhusu tu, anataka ukomae komae. Hata watu wakisikia habari zako kwamba Mungu wa Lydia, Mungu wa Esther, Mungu wa fulani. Yaani wakisikia amefanya, yaani ndugu anatetemeka. Lakini Bwana asifiwe, namshukuru Mungu nimeokota 600 ya soda ya Pepsi. Ni kweli ni muujiza, lakini haufanyi watu watikisike. Na mwingine anaongea mimi. Sasa tu nipe credit. Halo. Halo. Kwa sababu ukisema 100,000 ni kweli ni hela kubwa. Mimi nasema tu nimpe mimi naye. Lakini usema ambayo hakuna mtu anayo hapa. Halo, bilioni 100. Mimi nasema anataka alikuwa anaangalia simu, atakuwa alikuwa kuna anakimbia, anakata anakimbia kabisa na simu. Sasa muujiza milioni 100. Hivi wewe mtu anaendelea na mambo yako unasema ushuhuda. Kuna muujiza Mungu akifanya, kila mtu atashangaa. Kila mtu atashangaa. Na uona Mungu anauandaa kwa jina la Yesu. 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 Mungu anauandaa. Nipe tano, nipe tano, nipe tano. Nipe tano kwa juu. Haleluya. Nipe tano, nipe tano. Wewe sema nipe tano mchungaji. Mungu anauandaa kwa jina la Yesu. Mungu anauandaa kwa jina la Yesu. Mungu anauandaa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anaandaa muujiza ambao kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Oh, haleluya! Wamesikia ni kama inataka kuwasha, tuko hapa sasa. Kuna kitu kinakuja, kila atakayesikia habari zetu masikio yake yatawasha. Haleluya, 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 haleluya. Nakumbuka wakati fulani nikiwa kwenye maombi naliona maono, watu waliokuwa wakimtukana Mungu wetu, ardhi ikipasuka, watu wote na vyote vikatitimia chini, ardhi ikajiunga, dunia nzima walipiga kelele. Walikuja watu toka Ulaya, toka Amerika, toka wapi na TV zao, wakasema nini kimetokea kwenye kambi ya Waebrania? Nasema sio sisi, ni Mungu tunayemwita, ni Mungu tunayemwabudu. Tuendelee kumwabudu, tuendelee kumwomba. Kuna siku Tanzania watajua yuko Mungu, kuna siku Tanzania watajua yuko Mungu anayetenda makuu. Nasema na Yuko Mungu. Kuna siku Tanzania kabla hatujafa watajua yuko Mungu anastahili kuogopwa, anastahili kuabudiwa. Leo wanajivunia, leo wanajivunia. Nimesikia hasira, wanalingia vitu vyao, hawana Mungu wa kweli. Nikasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo atafanya jambo, kila atakayesikia masikio atawasha. Tuendelee kumwita, tuendelee kumwabudu. Hawana praise, maabudu katika roho. Waombaji, endelea kuomba tu, endelea kuomba. Kuna jambo litatokea kwenye kambi ya Waebrania, kila atakayesikia masikio yatawasha. Lazima muogope Mungu wako, lazima muogope Mungu wako. Kama wanacheza, hawajui wanacheza na nani, hawajui wanacheza na nani, hawajui wanacheza na nani, hawajui wanapigana na nani. Wanashindana kwa sababu hawakujui wewe ni nani. Ndio maana wanashindana na wewe, wanashindana kwa sababu hawakujui, hawajui wanacheza na nani, hawajui wanashindana na nani, hawajui. Wape muda watajua, watajua wewe ni nani, watajua. Mwambie Mungu, sitakufa mpaka pale mtaani kwangu wajue kama habari mbaya zilivyoenea, nataka Mungu zienee. Wakasema hakika huyu ndiye Mungu aliyefanya haya. Haleluya, haleluya. Leo umedharauliwa na kila mtu, leo umesemwa na kila mtu, leo umebezwa na kila mtu, ila hawajui wanambeza nani, ila hawajui wanashindana na nani. Ipo siku watajua kabla haujafa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzie, kuna siku maji yataifuata safina. Nasema kuna siku safina yangu itaelea, safina yangu itaelea. Haijalishi umeijengea wapi, kuna siku safina itaelea. Hayo unayoyaona utayaona tena. Kuna siku safina yako itaelea. Nasema kuna siku itaelea, kuna siku itaelea, kuna siku safina itaelea. Oh, miaka 120 alikuwa akijenga safina polini, akiwa mlimani kule, anaambia jamani, tubuni, Mungu ataala. Sema wewe mzee kichaa, yaani maji yatoke huko yaje huku, yaje huku juu, maji yajae huku yanafika. Kuna siku maji yalifuata safina.
Amen.
Nasema kuna siku maji yatapanda mlima. Kuna siku maji yatapanda mlima ya kufuate safina yako ielee. Anasema Biblia inasema Mungu alifungua madirisha mbinguni, akafungua malango ya ardhi, akabubujika maji. Mvua ikanyesha, mvua ikanyesha usiku na mchana, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, ikanyesha. Safina iko mlimani, jamani, mlimani, jamani, mlimani. Maji yakaanza, maji yakaanza kujaa, yanaongezeka, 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 yanaifuata safina, yanaongezeka, yakaanza kuipiga, yakaanza kuipiga, yakaizunguka, yakaizunguka, ikaanza taratibu, ikaanza taratibu, mara safina ikaanza kuelea. Oh, haleluya, haleluya! Nasema safina yako itaelea, nasema safina yako itaelea, nasema safina yako itaelea katika jina la Yesu. Ndiye Mungu unayemwabudu, haijalishi ni miaka mingapi, lakini maji yalifuata safina na safina ilielea. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unaamini? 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 Unaamini Morisi? Unaamini? Unaamini? Safina yako itaelea katika jina la Yesu. Safina yako itaelea katika jina la Yesu. Haijalishi amekubeza miaka mingapi, lakini safina itaelea. Aliyekwambia tena safina ni Mungu, sio mwanadamu akasema uongo. Aliyesema nitakuinua, aliyesema watashindana watashinda. Aliyesema maneno haya ni Mungu. Kristina, usiogope, safina yako itaelea. Usiogope katika jina la Yesu. Nasema usiogope, nasema usiogope, nasema usiogope. Usiogope. Usimame, kwa sababu kumaliza mengi. Roho Mtakatifu aseme na moyo wako. Unamwamini Mungu kwa kiasi gani? Una imani na Mungu huyu? Una bidii, weka bidii kwa Mungu. Nasema safina itaelea. Nasema safina itaelea.
Nasema safina itaelea, safina itaelea, safina itaelea, usiogope. Haijalishi uko bara gani, haijalishi uko nchi gani, haijalishi uko wilaya gani, haijalishi uko mkoa gani, haijalishi mtaa unaokaa, haijalishi nyumba unayokaa, haijalishi kijiji unachotoka, safina itakuja. Mungu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo, Mungu hana upendeleo. Mchungaji, tuabudu Mungu, tuabudu Mungu, tuabudu Mungu. Rapa shekete rimanda rabasika. Hebu fumba macho yako umtazame Yesu msalabani. Fumba macho yako, inua macho yako juu, umtazame Yesu pale msalabani. Huko Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Shakarabasi. Ndiyo Bwana. Oh, haleluya. Ufanye nuru, ufanye mwangaza. Waongoke leo shaka. Changamoto korofu na suka. Imo shamba. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Mwambie Yesu na kuabudu. Haleluya. Haleluya. Mwabudu Yesu. Mwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mwabudu aliyekuumba. Anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuombayo. Yeye ni Mungu. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Mwabudu Yesu, yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Mwabudu Mungu, mwabudu. Mwabudu Baba aliyekuumba. Oh. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu Yesu. Yes. Tunakuabudu Mungu mkuu.
Jiachilie kwa Bwana, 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 jiachilie kwa Bwana. Nguvu ya Mungu iko hapa. Nguvu ya Mungu iko hapa. Nguvu ya Mungu iko hapa. Yes. Rabashana. Ramamamasa. Unasikia kuomba, unasikia kuimba imba. Rabashana. Rima maka. Roho.
Uwezo wa Bwana juu yako, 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 uwezo wa Bwana juu yako. Rabababababa, nguvu ya Mungu juu yako. Rikamanda rababababa, rabababababa, shinda rababa, rabababababa. Bwana achie neema juu yako, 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 Bwana achie neema juu yako. Rapakata, reposhika, rikamanta, rikamanta, rimashanta, rikarabababa, rabashenderebo, rimamanta rababa, rikamanderebebebebe. Nguvu ya Bwana achiliwe. Rabashandarababa. Bwana akuone, Bwana akukumbuke. Rimashandarababa, rakayando, rimamamama, rabashatatata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natamka neema ya Mungu juu yako, natamka neema ya Mungu juu yako. Rabashandarababa, rikamandorababa. Jiachilie kwa Bwana, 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 jiachilie kwa Bwana. Rakamantorababa, rabashandarababa. Nguvu ya Bwana juu yako, nguvu ya Mungu juu yako, nguvu ya Mungu juu yako. Rabashandarababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana guse maisha yako, Bwana guse maisha yako, Bwana guse maisha yako, Bwana guse maisha yako, Bwana guse familia yako, Bwana guse ndoa yako, Bwana kutana na wewe, Bwana kutoa kwenye taabu, Bwana kutoa kwenye shida, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kuangazia nuru ya uso wake, Bwana kutokee, Bwana kutendee mema, Bwana kutendee mema, Bwana yaone machozi yako. Rapakatarababa, rebeshantarababa, rikamandoraba, rebeshandaraba, rimantarababo, rimanterebo, rabababa, senderebo. Bwana yaangalia machozi yako. Raka yando, ribeshantarababa, raka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa shekete, mande rabababa, rakayando rabababa, riba shanda rababa, riba manto riba baba. Manda rababo, shanda rabakata, kwa jina la Yesu, Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie, Bwana kuonekanie, kwa jina la Yesu. Rika mando, rima mashanta, raba yeta, rimanta rababa, rika mando rababa. Bwana yafungue yaliyofungwa, katika jina la Yesu, naifungue nafsi yako, naifungue uchumi wako, kalaba senderebo, kalaba shindarabo, kiraba yeteriaba, ribababo shandaraba. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia neema ya Mungu juu yako, achilia baraka ya Mungu juu yako. Raka shandera baba, ramayandera baba, rikayandera baba, rimashandara baba, reke yende ripa, riyanta rababa baba, rakayanderebo, ripa sheta, rika pote, rika pata, raba shende, rikayabayeta, rabayete, rikapataka, rakate, ripo shakata. Bwana.
Akuonekanie kwa jina la Yesu. Bwana akuonekanie kwa jina la Yesu. Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie. Bwana arejeshe mara saba, Bwana arejeshe mara saba, Bwana arejeshe mara saba. Raka ya nderebo saka, uwezo wako na nguvu zako Bwana ukajifunue. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, mandaraba sekete rimandaraba baba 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 baba. Bwana kuangazie nuru ya uso wake, Bwana kuone, Bwana kutazame. Ramayando ribasaka reo kanda rababababa rababo shenderebe rinamanderebe sakata raba yete rika raba shakata. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana kuangazie nuru ya uso wake, Bwana kuangazie nuru ya uso wake, Bwana kuangazie nuru ya uso wake. Raba shenderebe raba baba baba, katika jina la Yesu. Rika yenda rababo yete ribaba sakata. Kwa jina la Yesu tunakuabudu, kwa jina la Yesu tunakuinua, tunakutukuza Mungu mkuu. Nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu ipo kugusa maisha yako. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Bwana wa mabwana yuko hapa, Mungu wa miungu yuko hapa, Mfalme wa falme yuko hapa, Adonai yuko hapa, Elikiba yuko hapa, niko ambaye niko mwenye nguvu wa Yakobo. Ayaangazie nuru maisha yako, ayaangazie maisha yako. Bwana awadui adui zako, Bwana shindana shindana nao, Bwana kubariki na kukulinda katika jina la Yesu. Baraba shekete, tunakuabudu Mungu mkuu, tunakuinua Yesu, tunakuinua Bwana mabwana, mwenye nguvu wa Yakobo, mwenye nguvu wa Yakobo, mwenye nguvu wa Yakobo, mwenye nguvu wa Yakobo, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana. Mkono wako hauna mbali, waguse walio Amerika, waguse walio Ulaya, waguse walio Asia, waguse walio Afrika, gusa maisha yao, gusa ndoa zao, gusa familia zao, gusa watoto wao. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Bwana kuangazie nuru ya uso wako, Bwana kuangazie nuru ya uso wako, ukabariki maisha yao. Bwana kuwatokee, Bwana kuangazie nuru ya uso wako, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako, nuru ya uso wako. Gusa e Bwana, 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 gusa e Bwana. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe. Baba yangu usifiwe. Baba usifiwe. Baba usifiwe.
Pigia Yesu makofi kumtukuza. Pigia Yesu makofi kumwabudu. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakuabudu. Ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mwenye nguvu. Unafanya nchi ya mahali pasipo nchi. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe, hakuna Mungu wa kulingana na wewe. Peke yako ndiye Mungu unastahili kuabudiwa. Peke yako ndiye Mungu unastahili sifa. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Tunakuabudu Mungu, utukufu ni wako, heshima ni zako. Tunakuabudu Bwana, utukufu ni wako. Ibada hii ni yako Bwana, pokea sifa za mioyo yetu, utukufu na heshima vikurudie wewe, Mungu mkuu wa ibada. Roho Mtakatifu kiongozi wa ibada, Roho Mtakatifu mwalimu wetu, Roho Mtakatifu msaada wetu, tujibu ipasavyo, tujibu Roho wa kutuongoa usiku wetu Bwana, ukatujaza tena na nguvu zako. Asante Bwana, pigie Yesu makofi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, ninalibariki jina lako na kuliinua jina lako, ukaangazie nuru ya uso wako watoto wako hawa walioko mbali na karibu. E Bwana, mkono wako usipunguke juu yao, neema yako isipunguke juu yao, pendo lako lisipunguke juu yao. Utukufu wako Bwana ukalifunike kanisa lako, katembee juu watoto wako hawa, afanye yaliyo makubwa kwenye nyumba yake, ili kila atakayesikia masikio yatawasha. Usema utafanya jambo katikati yetu, kila atakayesikia masikio yatawasha, sababu wewe ni Mungu mkubwa usiyekuwa na upendeleo, usiyependelea sura za watu. Tunakubariki na kukuinua, tunakutukuza na kukuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi tena, pigie Baba makofi, pigie aliyekuumba makofi, pigie aliyekufia makofi, pigie aliyekuchagua makofi, pigie aliyekupenda, pigie aliyekuchagua na kukupenda, pigie aliyekuandalia makao ili alipo na uwepo, atarudi kukuchukua siku moja, atarudi kukupeleka katika nyumba ya Baba yake. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza. Utukufu wote ukurudie wewe, heshima zote zikurudie wewe, sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu tena. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo kuna uhuru. Bwana kutendee mema, Bwana kuonekanie, Bwana kuangazie nuru ya uso wake, Bwana kufadhili katika jina la Yesu. Awanyang'anye adui zako na kukupa wewe. Shindane na wanaoshindana na wewe, apigane na wanaopigana na wewe, awe mtesi juu ya watesi wako, awe adui juu ya adui zako, kwa jina la